Yes, mambo vipi? Ni siku nyingine tena leo na niko mara nyingine tena ndani ya channel yako pendwa kabisa ya Davistar Mata Media, na mimi ndio ule kijana wako wa dhahabu kabisa, naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Niko na dada hapa ambaye anamkasa. Dada huyu aliwahi kupanga katika nyumba ambayo ni ina mambo ya kichawi, yani humo kulikopo kuna kila aina ya vitimbwi katika hizo nyumba za kupanga ambayo yeye amepanga mpaka kupelekea mtoto wake kupata matatizo ya kuvimba sehemu ya utosi na kuvimba kichwa mpaka kuwa na matatizo kama hayo. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana humu utajifunza kupitia nyumba za kupanga na maisha halisi ya mtaani na jinsi ambavyo watu wanaishi na ni jinsi gani ambavyo unatakiwa uwe makini katika hizi nyumba ambazo tunaishi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuko naye hapa na tunazungumza naye kupitia story yake. Nafikiri kuna vitu vingi tutajifunza na tutakuta kujua vitu vingi sana katika maisha yetu halisi kabisa ya kila siku. Habari yako dada?
Salama, niko poa, safi.
Uko poa? Habari za hapa? Sasa tulizungumza kidogo kuhusiana na situation ambayo umeipitia katika nyumba za kupanga na vituko na vimbwenga ambavyo umekutana navyo ni vya kutisha sana. Sasa nataka hapa tuongee kiupana zaidi, matukio yote moja moja, ilikuwaje kwanza kabla haujaingia katika hiyo nyumba ambayo ina nani na mpaka ukaingia, na matukio hayo yalikuwa kwa mtiririko wa aina gani na ilikuwa wapi, yani full story.
Yaani mi nilikuwa nakaa Kigogo Roundabout kipindi hicho. Tumekaa pale na mkwe wangu na mume wangu na shemeji zangu na ndugu wangu wengine. Tukakaa, kukatokea rafiki wa mamangu mkwe akasema, njoeni huku Kitunda kuna nyumba kubwa, muhamie huku, maanake hapo mnakuwa kama vile chumba kidogo. Yule mamangu akamkubalia, wakaongea, akasema basi sawa, tutakuja tupaone. Kuja akaona yeye kwanza yule mama mkwe ile nyumba, baadaye ndo akatuambia nimepata nyumba Kitunda kubwa tu, inabidi tuondoke tukaishi huko huko. Tukaambia haya. Ndugu zake wengine wakakataa, mimi tukaondoka, mimi, mume wangu, mama mkwe, shemeji, wengine wakakataa wakabaki kule kule. Tukaja tukakaa hapo, tumekaa tu pale vizuri. Sasa mimi ndo nilikuwa nabaki nyumbani. Mamangu mkwe alikuwa anafanya kazi, anaondoka jioni, anarudi usiku. Na huyo mwanaume wangu mimi anafanya kazi, muda mwingine anaingia mchana, muda mwingine anaingia night usiku. Na shemeji yangu naye anafanya kazi. Kwa hiyo nilikuwa nabaki mimi kwenye hiyo nyumba peke yangu. Na hiyo nyumba ni kubwa tu, ina vyumba vingi nini. Kwa hiyo muda mwingine unakuta umekaa kama sasa hivi peke yako, unasikia kama kuna chumba hapo kimetengwa, kimejifunga kama store. Ukikaa yaani unasikia kama kuna mtu anaoga ndani, anamwaga maji anaoga, lakini ukienda ukifungua hauoni mtu. Unakaa tena hivyo hivyo. Unasikia tena hivyo hivyo, ukienda ukiangalia hamna mtu. Sasa mimi nikawaambia mbona ama nikikaaga hapa nasikia kama kuna mtu anaoga ndani kwenye hichi chumba. Akaniambia mamangu mkwe.
Vimbwenga hivyo vimeanza kuonekana muda mchache tu mara baada ya kuhamia.
Yaani tumekaa kama wiki ya pili ndo nikaona hivyo. Mamangu mkwe akakataa, hamna, utakuwa we ni muoga tu, unaona kwa sababu nyumba kubwa unakuwa muoga kwa sababu kupo kimya. Nikamwambia hamna kweli. Akaniambia mbona tukiwepo si hatusikii? Nikamwambia ndio hivyo, ila mimi nasikia. Nikamwambia na mwanaume wangu naye akakataa. Nimekaa, wao wanaenda kazini tu wananiacha, muda mwingine nawaambia tena na leo nilisikia, wakawa hawaniamini. Sasa mimi nikawa naogopa. Muda mwingine ikifika kama ile saa 2 nipike, nikawa napika nje, naenda kukaa mbali kule au naenda kwa rafiki yangu, nakaa kupika, napika haraka haraka pale nje ya mlango, siingii ndani, maana naogopa. Mara ukiingia chumbani unasikia kuna mtu anatembea, anatembea afu huoni mtu. Unaona? Sasa siku hiyo wamekaa wakaniambia, wewe utakuwa muoga. Nikamwambia hamna, mimi nitakuwa nawasubiria, afu siku mkija tutaenda wote nyumbani. Akasema haya. Nikakaa nikakaa, wakaja. Walipokuja wakaniambia twende nyumbani. Haya. Hiyo nyumba ina kama milango miwili, ya huku na huku. Sasa wakaniambia mamangu mkwe ndo akatangulia. Mimi nikawa nipo nyuma na mume wangu.
Shemeji alikuwa bado hajarudi. Ile kasimama tu pale karibu na mlango. Akawa anaona kama yani mtu kafungua ndani. Akaambia kuna mtu kafungua. Nikamwambia mtu gani? Kuangalia ndio mlango umefunguliwa, nafungua ameshika na ameangalia ndani hamna mtu. Nikamwambia ndio hivyo, nikamwambia kwamba humu ndani kuna vitu vya ajabu, nyie mkawa mnakataa. Akasema kweli eh. Ambia hata mimi kulala huku peke yangu mume wangu akiwa yupo kazini nilikuwa naogopa kwa sababu muda mwingine nasikia kama mtu anatembea simuoni. Nikamwambia mama basi ngoja nitakutafutia mtu utalala naye mume wako akienda kazini. Nikamwambia haya. Nikawa nalala naye usiku huyo dada. Nasikia tena mtu anatembea ti ti ti. Nikimwamsha yule dada, sikiliza. Anasema tu mimi na usingizi hamna kitu. Naambia sikiliza tena, anatembea tena. Ukisema tu fumbe macho anaanza kutembea afu huoni mtu kwenye sakafu anatembea tena. Huoni mtu. Basi nikamwambia sawa. Tumekaa sasa yule mama akawa ameanza kuumwa. Akawa anaumwa na ana bleed ambayo haikati, kila siku ana bleed, ana bleed, ana bleed. Akaenda hospitali akapewa dawa, akaambiwa tumia hivi hivi hivi. Anatumia dawa lakini bado.
Mama ambaye ni mama yako Mkwe.
Mama mkwe. Kila siku yani inazidi kuongezeka na inatoa harufu inanuka. Akaambiwa basi au kuna kitu ambacho umeruka? Akasema hamna. Akasema yani time ya mwisho mpaka amekonda amekonda, yani damu zinamwagika nyingi. Akaambiwa basi nenda mkoani kwenu huko kaangaliwe mambo ya kienyeji tena, maanake hospitali imeshindikanika, utakuwa kuna kitu umeruka. Akakubali haya. Alivyoondoka huko nyuma, mimi ndo nikawa na mimi nimebeba ujauzito. Beba ujauzito kama mimba imekuwa kama miezi 3 hivi, ndo kule naye nikasikia mama mkwe kafariki. Alivyofariki ndo ikabidi tuende, huyo mume wangu akaenda kuzika na shemeji zangu, mimi nikabaki. Nilipobaki huku nyuma ndo hivyo mimba imekuwa kuwa mpaka imefikia sehemu ya kujifungua. Ikabidi niende Amana kujifungua. Nilipoenda kujifungua mtoto amezaliwa kawaida tu, hana tatizo lolote. Nimekaa pale hospitalini kama wiki moja hivi. Nikaruhusiwa kurudi nyumbani. Nikaambia mimi kule nyumbani mamangu hayupo, kafariki. Kwa mimi wa kunisaidia hamna, bora niende kuna mamangu yupo hapo nani Gongo la Mboto. Ikabidi niende. Mamangu naye kufika kule alikuwa mzima tu vizuri. Kukaa naye akanani akaparalyze miguu. Paralyze miguu akawa hanyanyuki, asimami, afanye nini. Unaona? Ndio nikawa nimekaa tu pale, akaja na mdogo wangu akawa ananisaidia saidia. Sasa kila kukicha nikaona kama yule mtoto ana nani kichwa kinazidi kuvimba kinavimba. Kumpeleka hospitali nikaambiwa labda mpeleke nani Amana ulipojifungulia. Kumpeleka kule naambiwa kaa nyumbani kwanza, tarehe fulani mpeleke Muhimbili. Nikakaa, maana kila unavyozidi kucha kuna kinaongezeka kukua kinakuwa. Nikaenda Muhimbili. Muhimbili akaniambia mtoto wako ana tatizo la kichwa kinakuwa kila siku, inabidi ufanyiwe upasuaji. Ila inabidi kwanza urudi nyumbani, utapangiwa, utakuwa unakuja kila siku kliniki kuhudhuria, afu utakuwa unakuja unarudi nyumbani unarudi. Ndio nikarudi pale kwa mamangu huyo Gongo la Mboto. Na nimerudi naye akawa hanyanyuki afanye nini. Mguu huo siku tena tunamsimamisha naye ukavunjika. Na ulivyovunjika tukakaa pale, ikabidi kwanza tumuuguze yeye pale. Akawa amefungwa fungwa mapiopio akapelekwa hospitali. Ukawa umenani umeachia. Mimi ikawa sasa ndo tena naenda huku nani Muhimbili, narudi napangiwa tarehe, naenda narudi. Nilivyorudi na ule mume wangu akaniambiaje, hii nyumba sasa hivi huku tuhame tu, tutafute nyumba sehemu nyingine. Unaona? Akamwambia sawa. Alivyokaa kaa pale na ule mdogo wake, maana ndo alibaki tu kwenye ile nyumba, Ikabidi waniambie tuhame, nikamwambia sawa. Siku ya kuja kuchukua vitu tukaenda. Wakawa tunauliza wapangaji, mbona hii nyumba iko hivi na hivi? Akasema hii nyumba kila mpangaji anayekuja anaondoka. Tukamwambia kwa nini? Yaani kila mpangaji anayekuja akikaa mwezi, mwezi miwili anaondoka. Ndo tukapeleleza pale, tukaambiwa, tukauliza kwa nini kila mpangaji akija akae kwenye hii nyumba na haina tatizo lolote na ni nyumba kubwa. Ndo watu wakasema kwamba hii nyumba kuna makaburi yamejengewa mle
kwenye nyumba.
Kwenye hiyo nyumba. Ndio maana yani unaona mauzauza ya ajabu ajabu. Tukaondoka sisi. Tukamkabidhi mwenye nyumba, kodi ilikuwa haijaisha. Akamwambia mbona mnaondoka? Tukamwambia tu hamna, tumepata nyumba sehemu nyingine sio mbali. Tukamkabidhi funguo wake. Wao wakahamia kwenye hiyo nyumba. Mimi ikabidi kwanza nirudi kwa mama yangu maana nauguza mtoto. Nimekaa pale ndo nikaambiwa niende Muhimbili akafanyiwe nini upasuaji. Siku niliyopangiwa tarehe. Sasa pale napo yani ukikaaga pale sio kwamba eti siku hiyo ulioenda ndio utafanywa upasuaji. Tukaambiwa tena tukae, tumekaa ni karibia wiki mbili. Madokta wanapita asubuhi, wanaangalia, wanawakagua. Alafu siku wanawapangia tena, bwana tutakuja siku fulani. Sawa. Tukakaa pale Muhimbili kama wiki mbili na hivi. Ndio siku akaja akaniambia mtoto wako inabidi afanyiwe nini upasuaji, pelekeni theater hivi na hivi. Sawa. Akapelekwa. Alipopelekwa
kichwa chake kilivimba kwa design ipi?
Yaani sio kama kinavimba manundu manundu, kinakuwa tu kikubwa, yani huku chini anaonekana mwembamba, kichwa kinakuwa ni yani cha mtu mzima ni kidogo, yani kinakuwa hata ukimshika huku mkononi yani mkono unauma, yani ni mzito. Akapelekwa kule wakamfanyia upasuaji siku hiyo, wakamrudisha, akasema huyu mtoto atafanya nini, hicho kichwa sijui ni maji hapo kichwani, kwa hiyo atapungua kila siku atapungua. Nikaona siku hiyo walimfanyia, yani kama hapa utosini hapa kuna yani kama kunapungua vile. Akasema labda kitapungua labda. Nimekaa bado pale tu utosini ndo kulipobonyea, ila huku sehemu nyingine bado kunazidi kuna nini kukua kila siku. Tukaruhusiwa nendeni nyumbani tu, kichwa hicho kitafanya nini kitapungua, ila mje tarehe fulani ya kliniki. Sawa, tukarudi huku nyumbani, bado kichwa bado kinakuwa kila siku, yaani ukimnyanyua ni mzito, kichwa ni kizito. Na hapo tena mamangu ndo hapo tena miguu hana, ndo hivyo nahangaika peke yangu. Huyo mume wake naye anafanya kazi, sema ndo anarudi anaondoka. Na yeye siku hiyo naye mume wake naye akakaa hapo hapo, naye akavunjika mguu, ikabidi naye tumuuguze. Tukamuuguza pale naye akaa akakaa akapona, ikabidi sasa yeye aende afanye kazi, mimi nikawa nimebaki na mama yangu. Ikabidi nikarudi tena Muhimbili, nikamwambia bwana mtoto bado kichwa bado kinakuwa kila siku hakipungui. Akaniambia haya njoo tena. Nimefika kule ikabidi waniambie tena kaa hapa tena uwe unaangaliwa hapa, kila madokta akipita asubuhi wao wanakuangalia. Nikamwambia sawa. Nikakaa nikakaa, baadaye akaniambia nenda nyumbani kwanza, tutakupigia simu uje. Nikarudi. Nimekaa nyumbani kama mwezi, ndo akaniambia nirudi tena Muhimbili. Nilivyorudi Muhimbili nimekaa pale, ndo akaniambia huyu mtoto wako tena inabidi afanyiwe nani operation. Ule uliofanyiwa mara ya kwanza umegoma, inabidi tena ufanyiwe, na sasa hivi utatoa gharama sijui za vitu atakaofanyiwa, mipira nini nini. Akanipigia hesabu sijui kwa kama 200,000 na nikamwambia sawa, ila mimi sasa hivi sina hela mpaka nani niwapigie ndugu zangu wanichangie, maana nimekaa sana hospitali sina hata hela, na nyumbani tena na mgonjwa mamangu naye anaumwa, kwa hiyo sina hela. Akaniambia sawa. Nikakaa pale nikapigia ndugu zangu. Ndugu zangu wengine wakasema hatuna hela sasa hivi, ngoja tutafute, tukipata tutakutumia. Kwa hiyo inabidi nikae hapo hapo hospitalini nisirudi nyumbani, maana nikirudi tena Mpaka tena nije kupangiwa siku itakuwa tena nimekaa sana. Nikakaa pale, nimekaa sana tena karibia tena mwezi. Ndo amekuja kuna nini? Kuulizwa vipi hela mmepata, mwingine anatuma 10,000, mwingine 5,000, hela bado ikawa haijakamilika. Naona nimekaa, ikabidi nisubirie tu pale pale mpaka hela ipatikanike, ndo mtoto anani afanyiwe upasuaji. Nilivyokaa kama mwezi naye hivi, nimeshangaa siku hiyo ambayo mtoto wenyewe alikuwa halagi kwanza, eti uji sijui nini hawezi. Nilikuwa mimi namkamulia maziwa yangu, kuna viglasi hivi namkamulia ndo nampa. Ukimpa ndo hivyo anakula, ila usisema uji nini hawezi. Maana hapo alikuwa kashakaa mpaka karibia miezi mitatu hivi. Ila ndo hawezi kukaa, hawezi kufanya nini, wewe ni kumbeba tu, unabeba tu kama hivyo, na kumlaza tu kitandani, utembee naye wala maana ni mzito. Ikabidi nikakaa naye tu pale Muhimbili, nimekaa siku hiyo sasa nikawa na nani namnyonyesha, maana alikuwa hataki kunyonya, namnyonyesha ananyonya vizuri tu, nanyonya vizuri. Usiku sasa nikawa nimemlaza, maana kule si tuna kila mtu vitanda vyake. Nikamlaza usiku, alipomaliza kunyonya pale tukalala. Tumelala na mimi nikapitiwa na usingizi wa jumla. Ile naamka asubuhi, yaani nakuta mtoto mweusi kabadilika, ni mweusi. Nikajiuliza mbona mtoto leo hatikisiki wala nini? Kumbe alikuwa akashafariki. Nikaamka pale nikaenda kwa nesi nikamwambia bwana mtoto anani hatikisiki wala afanye nini. Akaja akamwangalia, alivyomwangalia wakambeba tu wakampeleka kule, wakaniambia we kaa hapo ataamka. Nimekaa sana, ndo baadaye wananiambia wapigie ndugu zake simu, mwambie mtoto kafariki. Ndo pale naangalia yeye kweli mtoto hahemi, amenyoka tu, mdomo uko wazi, nikajua kweli kafariki. Ndo tumekaa pale, ndugu zangu wakapigiwa simu wakaja. Walipokuja pale wakalialia pale, ndo kaambiwa basi kwa sababu mtoto wenyewe hata mkimbeba nyumbani mtoto mwenyewe ndo hivi tukabadilika rangi, mzito, bora hata mumzike huku huku makaburi huku huku. Tukakaa pale tukasubiri ndugu pale wakafika, kapelekwa tukamzika. Kumzika nikarudi, ikabidi tena niambiwe nirudi nikae wapi kwa mamangu huyo ambaye anaumwa. Nikamwacha mamangu kule kule alipoenda kupanga na mdogo wake. Ikabidi nikae na mama pale, nimekaa naye pale mpaka bado sasa hivi, yani mpaka ninapokuambia sasa hivi bado anasumbuliwa na miguu, naye anaumwa mpaka sasa hivi.
Na bado unakaa naye?
Yani sasa hivi kuna mtu tu tumemweka, yani kama mtu amwangalie, maana tukikaa pale ndo kama hivyo, hamna msaada, hawezi kupata hela. Kwa hiyo inabidi kila mtu afanye kazi, afanyeje, tunaenda tunamwangalia, tunampa kama ni hela kama hivyo. Nimekaa pale mpaka yani ni muda sana. Nikaa na mimi nimesema ngoja nipange labda nijitegemee na mimi. Nimekaa nikapata chumba, nikaanza maisha yangu.
Wakati unatoa wazo la kusema na wewe upange ujitegemee, sasa mume wako ilikuwaje sasa mpaka unaanza kupanga unakaa peke yako kujitegemea?
Yaani mume wangu alivyoona vile kama yani ule mtoto yuko vile, akawa anakataa kukaa na mimi. Akaona labda tukizaa mtoto tena atakuwa vile vile. Kwa hiyo akaamua akaniambia, we kama unarudi kwenu rudi, kama unabaki kwa mamako baki. Kwa hiyo mimi nikabaki pale kwa mamangu muda, nikaona sasa hapa nitakaa kwa mama mpaka lini? Na mama ndio hivyo naye hanyanyuki afanye nini, ni mtu wa kubebwa tu, bora na mimi nifanye nini, nitafute maisha yangu. Ndo nikamwambia mama, mimi nitakuwa nakuja tu kuangalia, ila nataka na mimi nitafute maisha yangu, nitafute chumba. Akaniambia hamna, tukae tu hapa. Nikamwambia hamna, mimi nimekaa hapa siku nyingi, ngoja mimi nianze kutafuta nini chumba, hata kama ni chini nitalala.
Maana yule mwanaume kasha nikataa, kaniambia sawa, hamna, siwezi, nitapambana. Nikanani kwanza kabla ya hapo nilivyomwambia vile, maana mimi nyumbani yupo mamangu mzazi, yeye yupo hai. Nikamwambia ngoja kwanza nirudi na wapi nyumbani. Rudi nyumbani mamangu naye akaniambia usiende kama kakwambia hivyo, ila wewe ujue tu ni mipango ya Mungu, sio kama umependa uzae mtoto wa hivyo. Kwa hiyo wewe baki tu hapa, ukipata hela kama utaamua kurudi da utarudi. Nikamwambia hamna baba, mimi siwezi kukaa hapa. Hapa mimi sawa nakula nafanya nini, lakini kuna mambo mengine mimi ambayo nahitajika nifanye. Akakataa kataa pale, ikabidi mimi nilikuwa na langu kidogo, nikamwambia mama mimi naondoka, akakataa. Ikabidi mimi nikatoroka. Maana nyumbani kule wamesema nibaki. Nikatoroka, nikamwambia mimi siwezi kukaa hapa kwa sababu hapa sawa nyumba ipo, nalala nakula, ila siwezi kukaa kuwategemea nyie tu, ibidi na mimi nitafute maisha yangu. Wakakataa, mimi nikaondoka asubuhi, nikapanda gari nikaja huku Dar. Nilikuwa tu na godoro langu nilinunua, nikaanza maisha, nikawa nauza genge hivyo hivyo. Yule mwanaume tena akanifuata. Alivyonifuata akaniambia mimi naomba tu tuishi wote, nisamee, maana labda ni shetani tu alinipitia hivi na hivi. Nikamwambia wewe umeniambia kwamba mimi nikikaa na wewe, nikizaa na wewe inaweza ikatokea tena mtoto kama yule. Kwa hiyo mimi bora uniache tu, kwa sababu mimi sijapanga iwe hivyo, ni mipango ya Mungu. Akawa amenibembeleza pale, nikamwambia kama unataka twende nyumbani ukaongee na wazazi wangu, ndo wakikubalia tutarudi wote. Tulipofika kule nyumbani nao wakamwambia kwamba kama unataka kuishi naye inabidi, kwa sababu ulikuwa hujamuoa, hujamtolea mahari nini, inabidi ufuate sheria, umtolee mahari, mfunge ndoa ndo mchukue mkaishi naye. Akasema sawa, ila sasa hivi narudi kwanza mimi nikatafute hela hapo nitakuja. Nikamwambia sawa. Akaniambia we inabidi ubaki huko. Nikamwambia mimi siwezi kubaki huko, mimi naenda kuna chumba nishapanga na nimefungua biashara yangu ya genge, akiwa tayari nitarudi, ila sasa hivi sitoishi naye kwanza mpaka aje huko. Akaniambia sawa. Nikakaa huku, akasema kwamba kapata hela, kwa hiyo inabidi apeleke nyumbani. Nikamwambia sawa, peleka. Akaanza kupeleka kama 200,000 hivi. Alivyopeleka nyumbani wakamwambia kwamba inabidi utoe kama 500,000 mahari ndio mwisho wote mfunge ndoa. Akapeleka kwanza 200,000, akaja tena huko akawa ametafuta hela akapata kama 300,000, akapeleka jumla ikawa 500,000. Alipopeleka ndo akasema tufunge ndoa, tukafunga ndoa, tukafunga ndoa ndo tukarudi tena huko. Nikakabidhi chumba, nikarudi nikawa naishi naye. Nilivyoishi naye nikawa naenda tu kwa mamangu huyo hapo anayeumwa kumsalimia, kukaa naye kama muda, narudi. Nilivyorudi nikawa nakaa na huyo mwanaume sasa. Tukawa tunaishi naye vizuri tu. Kukaa tena ndio hivyo, akaniambia sasa hivi wache hiyo biashara yako ya nani ya genge, inabidi tu ukae nyumbani, maanake mimi nafanya kazi. Nikamwambia sawa, ila ningefanya tu kwa sababu nao inatuingizia hela. Akakataa, akasema hamna, inabidi sasa hivi ubaki tu nyumbani kwa sababu umepitia mambo mengi sana, sasa hivi inabidi upumzike, umepitia misukosuko mingi sana, hujatulia, umejifungua, umeenda huku, hujakaa ndani, hujafanyaje. Nikamwambia sawa. Nikabaki nyumbani. Nilipobaki nyumbani hakuwa anafanya kazi. Akawa akaniambia sasa mimi nataka tena tuzae mtoto mwingine. Nikamwambia tukae kae kwanza. Akaniambia hamna, sasa hivi tumekaa sana, kwa hiyo tunani tubebe tena, ubebe tena mimba nyingine. Nikamwambia sawa. Kakaa tena, nikabeba tena ujauzito. Beba ujauzito nikajifungua salama tu vizuri, na mtoto ikawa Nilivyojifungua, kwanza nikaambiwa nirudi nyumbani nilivyokuwa na ujauzito wa miezi 8.